Bana, uhali gani mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Na sisi tupo hapa kukupa kila updates za kimichezo ambazo tunazipata kutoka katika vyanzo mbalimbali kabisa ambavyo ni vya muhimu na vya uhakika vinavyojihusisha na michezo pamoja na burudani. E bwana mwanamichezo na mdau wa soka, kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Nasi tupo hapa kukupa kila taarifa ambayo tunaipata. E bwana, moja kwa moja siku hii ya leo tukazungumzie kabisa katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea na sajili zake mbalimbali ili kuhakikisha katika msimu unaokuja klabu ya Simba inaenda kuwa klabu tishio hapa barani Afrika, lakini pia na katika michuano ya ndani ya NBC Premier League. Kama tunavyojua klabu ya Simba kwa sasa ipo katika nchi ya Misri ikijiandaa na michuano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia na ya kitaifa ambayo inakuja kuanza msimu unaokuja, lakini pia wakiendelea kujipa fitness kuelekea msimu wa 2025-26. Lakini pia klabu ya Simba bado inaendelea kufanya tafiti mbalimbali na sajili mbalimbali za wachezaji wenye ubora mkubwa na ubora wa hali ya juu ili kufanya vema katika msimu unaokuja, kwa sababu klabu ya Simba imekuwa na siku mbaya nyingi huko misimu ya nyuma, lakini kwa msimu unaokuja klabu ya Simba imeweka mikakati thabiti kabisa kuhakikisha inakwenda kufanya vizuri, na hii ni chini ya Fadlu Davids, yeye kama kocha mkuu wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia klabu ya Simba tayari imekwisha kusajili wachezaji kadha wa kadha ambao wanakwenda kuitumikia klabu ya Simba, wengine wakiwa tayari wamekwisha kutambulishwa, lakini wengine wakiwa bado hawajaweza kutambulishwa. Na ili kukumbushia kidogo wachezaji ambao tayari wamekwisha kutambulishwa katika klabu ya Simba, wa kwanza kabisa alikuwa ni Rushine De Reuck ambaye ametoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia mchezaji wa pili alikuwa ni Kante, lakini pia mchezaji wa tatu alikuwa ni Semfuko, lakini pia mchezaji wa nne ni Abraham Morris. Wote hao tayari wamekwisha kuja kusajiliwa katika kikosi cha Simba, lakini pia mchezaji wa mwisho ni Bajaber kutokea nchini Kenya ambaye pia ana kiwango kizuri. Wachezaji wote hao ambao wamesajiliwa na kikosi cha Simba, kwa mtazamo wangu ni kwamba ni wachezaji wazuri na wapo katika kiwango cha hali ya juu, na kwa hapo klabu ya Simba tayari imeweza kupata wachezaji ambao wapo katika ubora mkubwa sana, lakini pia inasemekana kuwa kuna wachezaji wengi ambao bado hawajatambulishwa, lakini tayari wamekwisha kusaini mkataba na klabu ya Simba ili kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataitumikia klabu ya Simba kwa msimu unaokuja. Lakini kwa taarifa nyingine zilizopo ni kwamba klabu ya Simba kama tunavyojua, lakini pia kama Ahmed Ali alivyoweza kusema kuwa kuna wachezaji wanaendelea kuwafuatilia katika michuano hii ya CHAN, na hii inaendelea kufanyika kweli, kwa sababu kuna taarifa tayari zinasambaa kuwa klabu ya Simba tayari imeshamuona kinda wa Uganda anayekwenda kwa jina la Allan Okello ambaye ana kiwango kikubwa na kiwango cha hali ya juu. Kiukweli kijana huyu kwa jicho la kimichezo ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa. Hivyo klabu ya Simba tayari imekwisha kuanza maongezi ya taratibu na uongozi wa mchezaji huyo, lakini pia na uongozi wa klabu ya Vipers ili kuhakikisha wananasa saini ya mchezaji huyo Allan Okello mwenye umri wa miaka 25. Lakini pia Allan Okello katika michuano hii ya CHAN, kwa inavyoonekana kama ataendelea na kiwango hiki hiki ambacho ameanza nacho, anaamini atakuja kuwa mchezaji chipkizi katika michuano hii ya CHAN. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anawindwa na klabu ya Simba Sports Club ni Hadim Diaw ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal.
Na yeye pia tayari mazungumzo yamekwisha kuanza dhidi ya klabu ya Simba Sports Club, lakini pia na klabu ya Al Hilal, lakini pia na uongozi wa mchezaji huyo ili aweze kujiunga na klabu ya Simba. Lakini kwa taarifa tulizo nazo ni kwamba mchezaji huyo tayari ameshaikubali ofa ya klabu ya Simba na yupo tayari kusaini mkataba na klabu ya Simba ili aweze kuitumikia katika msimu unaokuja. Hivyo kilichobakia ni kumuona mchezaji huyu akiwa amevalia uzi mwekundu na uzi mweupe ambao utakuwa na nembo ya Betway, lakini pia na Jayrutty kama wadhamini wakuu wa klabu ya Simba Sports Club. E bwana mwanamichezo na mdau wa soka, endelea kutufuatilia Simba Mpya TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, kwa sababu tunaamini wewe ndiye kila kitu na wewe ndiye unayetupa sapoti ya na unayetupa nguvu ya sisi kuendelea. Endelea kuwa nasi Simba Mpya TV, lakini pia subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Asante kwa muda wako na asante kwa utazamaji wako katika chaneli yetu hii ya Simba Mpya TV.